Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nakumbuka tuliishia watu wangapi? Tuliishia watu wangapi Waislamu? Bwana mnijibu, tuliishia watu wangapi? Wa kwanza,
Semeni wa kwanza.
Wa pili, wa tatu, wa nne.
Umefika?
Leo tutazungumza watu mlaaniwa nambari 5 na mlaaniwa nambari 6. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ima mlaaniwa nambari 5 ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari mjaladi wa 7 ukurasa 55. Pia hadithi hii imepokelewa na al-Imam Abu Daud mjaladi wa 4 ukurasa 60. Pia imepokelewa na al-Imam Tirmidhi mjaladi wa 5 ukurasa 98. Pia imepokelewa na al-Imam Ahmad katika mjaladi wa kwanza ukurasa 339. Anasema Mtume Muhammad, la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i birrijali wal mutashabbihina minar rijali bin nisa. Amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wote watakaojifananisha na wanaume kwa kutembea, kwa sauti, kwa mavazi. Na amewalaani Mwenyezi Mungu wanaume wote watakaojifananisha na wanawake kwa kutembea, kwa sauti, kwa mavazi. Kuna wanaume wa Kiislamu hivi sasa wanajulikana wanavaa hadi cheni, hereni, mavazi ya kike. Wamelaaniwa wote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawake wanaovaa mavazi ya kiume wamelaaniwa. Katika zama za maimamu, masahaba, matabiina, mitume.
Muhammad. Laana Allahu ar-rajula minan nisa, amemlaani Mwenyezi Mungu mwanamke jike dume, na amemlaani Mwenyezi Mungu mwanaume dume jike. Wapo wanaume siku hizi wanatamani kuwa wanawake, maanti wa Kiislamu akijiita, anatembea vidole anavirusha kama mwanamke mwili. Nadhani mnajua habari hizi, na wapo watu kama hawa. Wallahi alazim, mpaka majina yao yanabadilika, anaitwa anti fulani wakati ukimwangalia ni mwanaume. Ndugu Waislamu, mlaaniwa nambari 6 ni hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud, hadithi nambari mjaladi wa 3 ukurasa 722. Pia Al-Imam Tirmidhi pia amepokea hadithi hii mjaladi wa 3 ukurasa 661. Pia hadithi hii imepokelewa na Al-Imam Ahmad katika mjaladi wa 2 ukurasa 91. Pia imesahihishwa na bingwa wa hadithi wa zama hizi Al-Albani katika kitabu chake cha Sahihul Jami' ukurasa nambari, katazama ukurasa nambari ya hadithi 5090, 5101. Anasema Mtume Muhammad, laana Allahu al-muhallila wal-muhallala lahu. Allahu akbar. Amemlaani Mwenyezi Mungu mwanaume mwenye kumwoa mwanamke kwa lengo la kumwacha ili awe halali kwa mumewe wa kwanza. Naam, ndugu Waislamu, lazima niingie vizuri katika kipengele hichi. Ndugu Waislamu, talaka katika Uislamu ziko tatu. Mwanamke akimwacha mwanaume akimwacha mwanamke talaka moja, anatakiwa amrudie kabla hajapata hedhi tatu. Sasa kuna watu wanafanya hivi, anamtuma mtu ili aende kumwolea kwa lengo la kumwacha, lakini akimwacha kwa khiari yake, huyu ndiye anastahiki kupongezwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir, takbir! Wallahi.